Kwa mkanganyiko huo, taarifa hiyo ni tofauti na niliyokuarifu, lakini nitakuwa na kurejelea taarifa hiyo hapo baadaye. Kwa sasa tuzamie hili ambapo kwa miaka mingi vijiji vya Kihauria, Ndarugu na Ndumbi na Mutuma vilivyoko eneo bunge la Juja havijakuwa vinapitika kutokana na ukosefu wa barabara. Sasa turejelee taarifa hii ambayo nimekupatia hapo awali.
Naweza pendekeza serikali kulingana na venye walitengeneza ile damu ya Karimenu, huku tunahitaji maji kwa sababu huku shida ya maji iko, na tunaweza taka, kwa sababu community inaendelea ikikua, watu watakuwa wanahitaji maji.
The project is a full master plan that lies in 1,300 acres, but we have phased it into three phases. That is this phase of 100 acres that we have also segmented it into four phases. Right now we are selling phase one of the phase four of the first phase.
We thank the government for the support, all the approvals they have enabled us to get through even WARMA to get this water in place. So the support is there, but we still request them that they be able to push it further in terms of providing more of this infrastructure, like the road networks that are in place. They can, like now the road they have, the tarmac we have in place, we are looking at if we can now go further to have the street lighting for security purposes, all those manner of things. We ask the government to continue supporting us.